Kwamba wachawi wanatumia miti, lakini katika miti kuna miti ambayo imekuja kama tiba, mingine miti inatumika vibaya kwenye majambo ya washirikina, lakini kuna miti ambayo ndani yake ni kimvuli na mingine kama dawa katika maisha ya wanadamu. Tamkini ni mchanganyiko wa miti, nataja miwili tu kwa haraka. Mti wa kwanza katika tamkini ni mti ambao anautamka Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Qasas, sura 28 aya yake ni ya 30. Ni mti ambao alikutana nao Nabii Allahi Musa ibn Imran alayhi salatu wassalam. Pale Nabii Musa alipokwenda kukutana na Mwenyezi Mungu kwa mara ya kwanza, aliukuta mti unawaka moto katika maeneo yale, na Allah subhanahu wa ta'ala pale kuna miti miwili imetajwa. Mti wa kwanza ni ule ambao ulikuwa unawaka moto ambao Musa kauona. Mti wa pili ulikuwa ni mti aliyoushika Musa mkononi mwake. Kulikuwa na miti ya namna mbili. Wa kwanza unaitwa ashajaratul ausaj. Shajaratul ausaji ni mti ambao ndio uliokuwa unawaka moto Nabii Musa aliokuta. Katika Suratul Qasas Mungu anasema falamma ataha nudiya min shati alwadi alaymani fil buq'ati almubarakati min ash-shajara an ya Musa innani ana Allah rabbul alamin. Nabii Musa alipofika kwenye mti ule alikuta mti mbichi unawaka moto. Ule mti ulikuwa unawaka moto, kwanza sifa yake ni mbichi, unawaka moto mkubwa na unatoa mwangaza, lakini cha ajabu mti ule ulikuwa hauungui. Mti unaoungua unapowaka moto, majani huwa na tabia ya kugeuka majivu na yanaanguka chini, lakini mti ule ulikuwa unawaka moto mkubwa, lakini moto wake ulikuwa unawaka na ulikuwa hauangushi majani. Na maana moto unawaka lakini mti hauungui. Huu ni mti wa kwanza. Mti wa pili ni ule ambaye Musa alishika mkononi mwake, ambaye Allah alimuuliza Nabii Musa, wama tilka biyaminika ya Musa, qala hiya aswaya atawakkau alayhi wa aghushu biha ala ghanami. Mti wa pili ni ule ambaye Nabii Musa alikuwa ameshika mkononi mwake, unaitwa ashajaratul hadhi, ule ashajaratul ausaj, huu shajaratul hadhi. Hii miti ni miti ambayo ilikuwa ina maajabu. Huu shajaratu alhadhi alioshika Musa mkononi ndo mti ambaye uliozimua uchawi wa wachawi zaidi ya 70,000, ambao wachawi hawa waliandaliwa maksus na Nabii Allah na Musa na yule Firauni laanatullahi alayhi aliwaandaa kwa ajili washindane na Nabii Musa, lakini Nabii Musa alizimua uchawi wa wachawi zaidi ya 70,000. Hichi kisa ni kirefu sasa tukisema leo, nitakisema pengine kesho Allah akipenda, nikija tena nikipata fursa kusema. Lakini Nabii Musa aliutumia mti huu aliyoushika wa shajaratul hadhi kuzimua uchawi. Wachawi hawa walikuja na uchawi ambao uchawi huu ni uchawi wa kufunga mafundo na ni uchawi mbaya kweli kweli. Ni bora mtu akuloge kutumia mchanga, achote nyayo aende akafanyie mambo yake, kuliko mtu kukuchukua baadhi ya matirio yako kwenye mwili wako, ima nguo zako za ndani au kapata kanzu yako. Kanzu achukui yote, anatoa tu nyuzi tu tia. Kama ni mwanamme hatoi sehemu yoyote, anatolewa. Mwanamme hatolewi sehemu nyingi, sehemu chache tu anatolewa. Unajua nguo ya mwanamme hapa katikati kunakuwa na nyuzi inapita hapa, basi wanatoa ile nyuzi ya katikati pale pia. Wakishaitoa ile nyuzi ile, ndo wanakwenda kuifanyia kazi yao. Wanakwenda kutumia kitambaa kingine kirefu kinachanwa, kinafungwa mafundo, alafu inachukuliwa chupa, inakuwa kile kitambaa kinazungushwa kwenye chupa namna hii, cha ile kamba yenye mafundo mengi sana, alafu ndani wanaweka kama maji ya maiti na makorokoro yao mengine na vile na yale matirio ambayo wameyapata kutoka katika mwili wako, ima kucha zako au nywele sehemu za utosi au nywele sehemu za kichogo au nywele sehemu za siri. Na ndio maana wakati mwingine inawezekana kama umelala wewe usiku ukashangaa umeamka asubuhi umekuta maeneo ya mkuranga nusu hamna. Au umeamka asubuhi ulikuwa na nywele nyingi, unakuta eneo hili nywele zimetolewa kabisa, hapa nywele zimekatwa na kitu kama kisu, kiwembe, pia wamechukua, au eneo hili pia, au eneo hili pia wameondoa zile nywele, wakienda kutengeneza kwenye ile dude lao, kwenye ile chupa, wakishaizungusha ile kamba yao ya mafundo, wanachukua wanakwenda kwenye mti mkubwa mbuko mbali sehemu ya nje nje ya mji. Wakifika maeneo yao kwenye ule mti, wanachimba shimo, shimo refu kidogo kiasi kama hichi hapa hichi. Wakishimba lile shimo, alafu wanafukia na hivi vidude au wanafukia na makalio yao bila nguo. Nguo zote zinatolewa, alafu ndo mtu anafukia lile shimo. Kamaliza. Au anafukia na hivi. Kwa nini? Wanakuambia kama mwanadamu hawezi kugeuka na akaona makalio yake, basi na ili shimo pia vivyo lisionekane na mwanadamu wa aina yoyote.
Kama mwanadamu hawezi kuona viwiko vyake hivi, vifundo hivi, hawezi kuviona, basi na ili shimo lisionekane na mwanadamu wa aina yoyote. Wakishafukia ima na vidude hivi au makalio, wanachukua udi, wanachomeka pembeni udi saba, ta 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 ta, ule udi unachomwa pale, alafu wao wanaondoka. Kawaida kwamba lile shimo litakaa siku 6. Siku ya 7 wakija pale wanakuta shimo limeshadumbukia ndani, maana kama limebomoka. Basi kishadumbukia ndani, ina maana kwamba tayari kiumbe kaja pale, kashazaliwa maeneo yale, anaondoka kiumbe yule, anakwenda alipotumwa kufanya kazi yake. Na mara nyingi sana hiyo ikija anakuwa ni kiumbe fulani ambao waliomwandaa wao walikuwa wanamtaka, lakini asili yake huwa ni chupa iliyofungwa mafundo, wakazungusha akafunga, lakini baadaye inageuka na kuwa ni kiumbe. Sasa pale ndo kwenye balaa. Sasa nenda kachukue unayemjua wewe, atakuja nyumbani kwako pale, Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin, anasoma ile dudu linatoka linaenda kukaa kule, yule shehe hapa anasoma we kama anamwaga mwaga dawa zake pia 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 pia. Yule baada nyinyi shehe akiondoka au yule mtu wako akaondoka, mganga wako, yule kiumbe anatoka kule anarudi pale, anaangalia ile mazingira, kuna ingilika hapa, anaona leo kumefungwa kuingiliki, anahama, anakaa nyumba ya jirani. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, kila siku anaangalia, anaondoka. Siku ya 7 anarudi tena kuangalia, akiona kile kifungo kiko wazi, anajua tayari dawa ishakufa nguvu, anaingia taratibu kwenye ile nyumba, mziki unaendelea pale pale. Ndio maana tukakuleteni tamkini. Tamkini ilitumika na Nabii Allah Musa kuzimua uchawi wa wachawi zaidi ya 70,000. Wangapi wanaiamini Qur'ani? Mkono juu. Tuteremshe. Sasa nataka kesho Allah akipenda muje muone uzito na ukubwa wa maelekezo ya Qur'ani. Tusemeni inshallah. Tuseme tena inshallah.